Karibu tena ECO-AFRICANA TV, ni siku nyingine tena tumewaletea powertiller ya horsepower 15 ya diesel ambayo ina gia 6. Sasa hii ni nzuri sana kwa mkulima yoyote yule anahitaji kulima lakini anaogopa gharama kubwa za powertiller. Sasa hii ni powertiller ya gharama nafuu lakini inakuwa ina majembe tofauti tofauti ambayo yanapatikana hapo ofisini kwetu. Cha kwanza ukinunua hii powertiller, cha kwanza tunakupatia na jembe la hizi tairi za chuma. Njoo uzione hizi hapa. Tairi za chuma kama unavyoziona hivi. Tairi za chuma hizi hapa zinakuwa mbili double zote. Sasa hizi kazi yake nini? Ni kwamba kazi yake hizi tairi za chuma ni kwamba inakusaidia wewe kulima maeneo yanayoteleza teleza. Kwa kama tairi za raba zitakuwa zinateleza wakati wa kulima au mvua imenyesha, kwa hiyo utatumia hizi tairi kusaidia kulima. Kwa hiyo hii itakunufaisha wewe wakati wa kulima, usitumie nguvu sana katika kulima, utatumia hizi tairi za chuma. Kitu kingine utapewa tairi, utapewa jembe hili la haro. Sehemu nyingine wanasema haro, sehemu nyingine ni rotavator, sehemu nyingine jembe la kuchabanga. Kwa hiyo hayo yote inatumika katika hili jembe. Sasa hili jembe kazi yake kubwa ni kutifua tifua kwenye mashamba ya, au unasema majaruba, kwenye mashamba ya maji wanaolima mpunga, au pia unaweza ukatifua tifua kwenye ardhi ya kawaida ambao baada ya kulima hili jembe unatumia kutifua tifua kuweka level. Lakini kubwa kuliko, ukinunua hii powertiller yetu unapewa jembe la matuta kama unavyoliona hapa, hili hapa, njoo lione. Jembe la matuta. Jembe ni pana, lina jembe lako, lakini pia unaweza ukaadjust hapa ili wakati la kulima liwe pana zaidi. Lakini huku nyuma kuna tairi ambayo inakusaidia wewe wakati wa kulima iteleze vizuri. Kwa hiyo ni moja ya majembe ambayo wakulima wengi wanahitaji. Sasa wanaolima mahindi, wanaolima viazi, wanaolima viazi vitamu au wanalima kwenye maeneo ya mwinuko, lazima utumie jembe la matuta ili kufanya nini, ardhi yako ulime vizuri ili kukusaidia. Lakini pia bila kusahau tumeleta na jembe la kupalilia. Sema haya majembe tumefunga hapa lakini hatujafunga kwa usahihi. Hii inatakiwa likae huku, ili likae huku. Hili ni jembe la kupalilia, ni zuri sana kwenye kupalilia, kwenye mfano wanaolima nanasi, wanaolima katani, wanaolima zabibu, wanaolima mazao yote ya matunda, wanaolima mahindi, maharage, wanataka kupalilia kwa haraka. Basi ukinunua hii powertiller, hili jembe itakusaidia kulima kupalilia kwa haraka zaidi, kwa sababu hili jembe linapalilia mashamba yoyote yale, hasa hasa hayo mazao niliyotaja ni muhimu sana. Kwa mtu ukinunua powertiller itakusaidia katika kulima kupalilia. Lakini kwa muda mrefu watu walikuwa wanahitaji jembe la plow. Sasa jembe la plow la mwanzo tulikuwa tunaleta lilikuwa tofauti na hili. Sasa hili sasa, kutokana na maoni ya wakulima wengi, bwana tuletee jembe la plow ambalo la ng'ombe. Kwa hiyo tukaletea jembe la plow la mfumo wa ng'ombe, kama unavyoona ina diski pana. Sawa? Lakini pia ina sehemu ya kuadjust hapa, kama ukiangalia vizuri ina sehemu ya kuadjust, njoo uone hapa. Hii hapa ina sehemu ya kuadjust, lakini kwa huku mbele pia ina sehemu ya kuadjust. Kama mfano wewe unataka jembe likae huku, likae hapa, likae hapa, wewe unalima huku, eza likae eza, ngoja niangalie hapa, naona kama limeshanibania hapa. Hey. Kwa hiyo hii itakusaidia wewe kuseti unataka upalilie wapi. Kwa hiyo unaweza kutoka position uliyokuwa unataka upalilie. Kwa hiyo hili ni jembe zuri la kulima, lina diski pana na ni zuri, au la ng'ombe. Kwa hiyo tumeweka vigezo, tumeweka majembe yetu standard. Yaani majembe yale ambayo yanahitajika standard yote tumeyaweka. Kwa hiyo hili jembe la kupalilia la kuplau, lakini pia tairi lake ni kubwa, size ya kati ambayo hapo ina sentimita 50 kwa sentimita 12, sentimita 50 kwa 12. Kwa hiyo sentimita ni nyingi sana, tairi kubwa, lina tube ndani. Lakini kitu kingine tumehakikisha kwamba ina starter. Ina starter. Kwa nini tumeweka starter? Kwa sababu kuna wengine hawataki mambo mengi, mambo ya kuvuta kamba hii inakuwa inawasumbua. Kwa hiyo tumehakikisha kwamba tunaweka starter ili mtu imrahisishie. Sio kwamba ananunua mtu kifaa alafu kinakuwa akimnufaishi. Kwa hiyo pia kwenye starter hapo unapewa na betri hili hapa, betri yake kubwa kabisa. Umeona? Betri yake kubwa kabisa. Unapewa hili kwa ajili ya starter, lakini engine ya diesel horsepower 15, kampuni ya Eagle Power. Sisi ndio kampuni ambayo pendwa ambayo ndio tunaingia tunafanya nayo kazi na tunaagiza vifaa kwao vizuri na uhakika. Pia inakuwa ina taa. Sasa kitu kingine, njoo hapa. Gearbox yake ni kubwa. Ukiangalia tofauti na ile powertiller ya horsepower 13. Horsepower 13 gearbox yake ipo hapa, ni ndogo. Lakini hii ya horsepower 15 gear 6 gearbox yake ni kubwa, kubwa sana, kubwa sana. Ambao gia zake ndio kama unavyoziona hapa, njoo uzione hapa. Kwa hata uingizaji wake wa gia inakuwa ni rahisi.
Ni urahisi sana. Kwa unatoa unaweka hapa, unaingiza kama namba 3, utatoa free, utaingiza namba 2. Upande wa huku ina reverse kama unavyoona hapa. Hapa ni reverse, hapa ni reverse, hapa ni kuvuta moto, hapa ni clutch. Sasa namna ya kuwasha hii powertiller sasa, au kama unataka sasa umenunua unataka uifunge, vitu vya kuzingatia ni vichache sana. Cha kwanza ni clutch. Huu waya wa clutch. Huu waya wa clutch unakuwa umefungwa hapa, sawa eh? Kwa unachotakiwa wewe ni kwamba unachukua huu waya unaudumbukiza hapa, sawa eh? Unafunga, unadumbukiza hapa, alafu huu waya unatakiwa uje udumbukie hapa kwenye hiki kitude hiki, unatakiwa kidumbukie hapa. Kwa hiyo hapa umeona ile ile unatakiwa ufunge hapa. Ngoja mimi nifunge chapu chapu hapa. Kwa hiyo hapa unatakiwa hii hapa reli izame yote. Hii cha kwanza hii hakikisha imezama yote hii reli. Hii reli imezama yote mpaka hapa ndani hapa. Umeona imezama. Baada ya hapo utarudi huku. Sasa ukirudi huku ukitazama hapa vizuri hapa, hii ina reli. Kwa hiyo hii reli unatakiwa uipunguze yote hii. Punguza yote, utafunga hapa kwa hii nati. Baada hapo sasa ndo unakuja huku chini. Huku chini nakandamiza hapa, unadumbukiza hii hapa. Dumbukiza hapa. Kwa hiyo hii utadumbukiza hapa, utadumbukiza hapa. Kwa hiyo ukimaliza hapo unachukua huu waya wa clutch ambao ni upo huku, waya wa clutch. Huu waya wa clutch ni simple tu, unadumbukiza hapa. Sawa, hii inatakiwa ije kuvaa hapa. Yaani hii inatakiwa ivae hapa, alafu hii ije kushikilia hapa. Sasa ili ishikilie hapo, kama unaona hapa ni eneo dogo, unakuja huku. Huku unavuta huu waya huu. Unavuta. Ukimaliza kuvuta unafungua hii. Umeona ile reli inatakiwa mpaka ilegee kabisa, ilegee. Na kisha ile imelegea, unavuta, unailegeza. Unailegeza mpaka mwisho. Na kisha umelegeza vizuri kama hapa bado. Lakini nataka nionyeshe tu kwa mfano. Njoo kwa huku sasa uone ilivyokuwa tayari imeshavutika, si umeona imeongezeka. Kwa hiyo baadaye unakisha kule umelegeza mpaka inakuja inaingia hapa. Kwa hiyo baada ya hapo ukiingiza hapo unakuwa tayari ushakamilisha vitu vingi. Kwa sasa kabla ya kuwasha unaweka gia yako free hapa. Ukiweka gia yako free, ukiweka gia yako free, ukihakikisha ushaweka gia yako free, unafungua hapa ndani hapa. Kabla hujapiga kiki kuna vitu vya kuzingatia mabosi zangu. Kabla hujapiga kiki kuna vitu vya kuzingatia. Njoo uone hapa. Kuna vitu vya kuzingatia. Mfano kuna hii hapa hii. Hii, umeiona hii? Hii hapa hii. Hii hapa. Hii unataka kwanza uishikilie, sawa eh? Ukishikilia unavuta, unapampu mafuta kwanza. Mafuta yatakuwa yanatoka huku chini yanapitia kwenye huu mrija huu. Huu mrija, njoo hapa uone kwanza. Huu mrija huu yanatoka kwenye tenki yanapita kwenye huu mrija. Kwa hiyo unatakiwa kwanza ushikilie hii button, uvute kiki. Kwa hiyo utavuta kiki kwa muda fulani ili mafuta yapande. Kwa hiyo mafuta yakipanda, baadaye utaachia, utavuta mara moja, itakaza, utaiweka hiyo, ndio hapo utaamua sasa. Utaamua je. Kwa hiyo hapo ndio utaamua sasa, je, utumie starter kuwasha au uvute kiki. Sasa kwenye kuvuta kiki kuna mambo mawili. Hakikisha kwanza ukivuta kiki, vuta kiki mpaka ikaze. Ukiona kama haijakaza bado, hakikisha mpaka imekaza vizuri. Sasa kabla hujavuta kiki, hakikisha kwanza kiki yako imekaza namna hii. Kama haijakaza basi vuta ili ikaze. Ikikaza ndo unavuta hapo ndo itawaka. Lakini wakati unavuta hakikisha hii switch imekaa kwa chini. Hii switch nyekundu hapa, hii hapa imekaa kwa chini. Hapo ndo unawasha hii injini yako. Kwa hiyo kama usipofanya hivyo, pati lako haitawaka. Na namna ya kutumia majembe haya, unachomoa hili tairi, unapachika hili jembe lako. Sehemu ambako kuna tairi ndio utapachika hili jembe, ndio utatumia. Na namna ya kutumia hili jembe hili hapa, sawa, na hayo mengine ambayo yako hapo, utakuja utaunganisha hapa, sawa eh? Utaunganisha hapa, utaweka hiyo nani yake hapa, hiyo chuma, alafu utakuwa una adjust kwa kutumia hizi nati. Hizi nati zinatakiwa zigusane na hizi. Kwa hiyo utakuwa unakazia hapo ili kuadjust hizo nati. Kwa hiyo hivyo ndo namna madogo ya matumizi ya hii powertiller ya gia 6 ambayo ina horsepower 15 inchi ya diesel, model namba 186 FAI ambayo utaipata kwetu kwa shilingi 400,000, milioni 4 na laki 5 tu. Milioni 4 na laki 5 unapata full kama unavyoona hapo.
Lakini ofisini kwetu kwa leo sasa hivi tarehe hizo 8 zimeshaisha zote. Kwa hiyo sasa hivi napokea order. Mwisho wa mwezi huu kuna powertiller nyingine zinaingia. Kwa hiyo karibu sana ECO-AFRICANA ujipatie powertiller hizi. Weka order yako ujipatie. Wateja wengi sana wanaojipatia hizi powertiller. So, kabla hujawasha mashine yako, cha kuzingatia ni oil. Oil ya kwenye gearbox ni namba 90. Oil ya kwenye gearbox namba 90 unatakiwa uweke lita 3. Na oil ya kwenye engine ya petroli ni namba 40 au namba 50. Lakini oil ya diesel, jamani, oil ya diesel unaweka humo. Kwa hiyo baada hapo ukiweka lita 3 nayo pia unabadilisha oil baada ya wiki 3 hadi mwezi mmoja. Sasa na namna ya kubadilisha oil kwenye oil ya gearbox, hapa chini hapa kuna sehemu ya kutoa oil hapa. Angalia kwa upande kule bana. Oil unatolea kwa hapa. Hapa ni chini kabisa ufunguni wa gearbox. Unafungua hii nati unatoa oil. Lakini kwa engine ya diesel unatolea hapa, unafungua hapa. Engine ya diesel unatolea oil hapa. Kwa hiyo kumbuka oil inabadilishwa baada ya wiki 3 mpaka mwezi mmoja baada ya matumizi ya powertiller yako yote. Kwa hiyo kumbuka pia kitu kingine, ukitaka spare part, tunahakikishia spare part sisi tunazo za ya gearbox. Spare part yote ya gearbox tunayo. Lakini spare part ya engine za diesel kuna mtu ambaye ni Muhindi ambaye tunafanya naye kazi. Wewe utatuambia kitu gani kimeharibika, sisi tutakuchukulia kwa Muhindi pale, tutakupatia spare yote ya kwenye engine ya diesel au ya petroli zipo kwa Muhindi ambayo tunafanya naye kazi, lakini pia hapa Dar es Salaam. Lakini spare part za gearbox tunazo si wenyewe hapa hapa ofisini. Lakini spare nyingine tunayo jembe la matuta, jembe la kupalilia, tairi za chuma na jembe la plow. Kwa hivyo vitu vyote spare tunazo. Kwa hiyo kama una wasiwasi kwamba ya spare tunazo, ni uhakika kabisa. Ukiona jembe lote ambalo tunauza kwenye hizi powertiller, ujue basi kuna mkulima mmoja ambaye yeye alitushauri tulete hizi jembe na sisi tumezileta. Kwa hiyo kama wewe ni mteja wetu ushanunua powertiller kama hizi, hebu tutumie hata video moja kuonyesha wengine the way zinavyofanya kazi. Kwa hiyo the way wewe ukinunua mkulima ukatutumia video ukatuonyesha namna zinafanya kazi, basi na wakulima wengine watapenda zaidi zaidi. Lakini kwa wale ambao wameshaziona kwa wenzao, huwa hawajiulizi mara mbili mara mbili, bwana nichukue au nisichukue, kwa sababu ndio powertiller pekee ukinunua unapewa jembe la kupalilia. Powertiller pekee ukinunua unapewa jembe la matuta. Ni powertiller pekee ukinunua unapewa jembe la plow. Ni powertiller pekee ukinunua unapewa jembe la rotavator. Ndio powertiller pekee ambayo inaweza ikalima kwenye nchi kavu na kwenye maji. Ndio powertiller pekee ambayo inauzwa bei gharama nafuu na horsepower kubwa. Yaani horsepower 15 lakini bei ni milioni 4,500,000. Hiyo upati popote zaidi ya ECO-AFRICANA Poultry Farm. Karibu sana, tupo Tegeta Kibaoni, Dar es Salaam. Kwa wateja mikoani wote tunatuma mizigo kwa uaminifu. Mikoa yote sisi tunatuma mizigo, kama ofisi zetu ziko Dar es Salaam. Kama una mtu yoyote, kama unakuwa unaogopa kulipia kisha tukutumia mashine yako, basi unaweza kumtuma mtu yoyote akaja ofisini kwetu ahakikishe bwana hapa ECO-AFRICANA ndo anapatikana hapa, ndipo kisha wewe ulipie mzigo wako. Karibu sana. Kwa maelezo zaidi check namba zetu za WhatsApp hapo chini upate taarifa zaidi kuhusiana na hii powertiller. Karibu sana.